Kwa niaba ya wabunge wenzangu wote wa mkoa wa Pwani, kwa ajili ya kukomboa wakati, naomba niwaambie kwamba Mama Samia anatosha na chenji inabaki. Kwa nini? Ni mama ambaye ameona jinsi ambavyo wananchi wake ambao hawana uwezo wa kufikia vyombo vya sheria kuweza kupeleka matatizo yao, akaona kwa moyo wake wa mama na maono yake aje na hii kampeni. Haijapata kutokea toka kuumbwa kwa Tanzania. Mama Samia oye! Akaona aje na huu msaada. Sisi kama kamati tunaosimamia hii wizara, hakika nawaambieni wanapwani, hii kampeni imefanyika zaidi ya mikoa isiyopungua 15. Matunda yake ni makubwa sana. Hivyo shime shime wana wenzangu wanapwani, tuwaambie wenzetu waje, hii huduma ni bure. Katika mikoa ambayo tumepita na kampeni hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeona jinsi ambavyo imeleta matumaini makubwa kwa wananchi wanyonge kwenye kutatua migogoro yao mbalimbali. Ndugu zangu wananchi mlioko hapa na mlioko kwenye mabanda huko barabarani, nendeni majumbani mwambie Mama Samia kafika Pwani. Migogoro ya ardhi, migogoro ya mirathi na mambo ya namna hiyo hapa yanapatikana bure kwa hisani ya Mama Samia. Mama Samia oye! Na pia Mheshimiwa mgeni rasmi, hii kampeni imeendelea kuwa kama chombo, kama shule. Watanzania walikuwa hawawezi kwenda wengine darasani kusoma, lakini hii imeleta elimu kubwa sana kwa wananchi kwenye masuala mazima ya kisheria na haki zao, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo naona ni jiwe moja lakini napiga ndege wengi, Mheshimiwa. Wanapata msaada, wanapata elimu, wanapata wananchi wanakuwa na furaha kwa sababu tu ya Mama Samia ameamua. Mama Samia oye!